Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi ikiwa tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Yeye hakuwa mtume bali alikuwa mfuasi wa mitume na alimfuata sana Mtakatifu Paulo. Na injili yake ameiandika kutokana na habari juu ya Yesu alizozisikia sana toka kwa Paulo. Ukweli wa swala hili tunalisikia katika somo la kwanza ambapo Paulo anamuonesha Luka kama mfuasi wake mwaminifu aliyebaki naye hata kipindi kile alichokuwa gerezani. Alikaa na Paulo na huko alipata kujua habari nyingi kumhusu Yesu. Yeye hakuwa Myahudi bali alikuwa Mkristo toka Antiokia, na hivyo katika injili yake amejitahidi kuonesha namna jinsi Yesu anavyojihusianisha na watu wa mataifa, jinsi Yesu alivyowapatia nafasi watu wa mataifa, alipatia nafasi watu wa mataifa katika swala la wokovu. Mfano, katika Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Luka anaelezea habari ya akida wa Kirumi aliyeonesha imani kubwa, imani ambayo Yesu anaisifu na kusema kwamba hajawahi kuiona imani kubwa kama hiyo katika Uyahudi wote. Katika Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37, Luka anaonyesha jinsi Msamaria alivyoweza kuwa na upendo kuliko Wayahudi. Kuhani na Mlawi walimwacha yule aliyepigwa na wanyang'anyi, lakini Msamaria alimsaidia. Halafu tena yule Msamaria aliyeponywa kati ya wale 10 ndiye yeye tu aliyekuja kutoa shukrani. Haya yote ameandika Luka kuonyesha jinsi watu wa mataifa walivyopokea wokovu kupitia Kristo. Ndugu zangu, yote haya ni Luka akionyesha kwamba Mungu hana ubaguzi na watu wa mataifa wana nafasi kubwa katika historia ya ukombozi. Hata Yesu amekuja pia kwa ajili yao, hajawatupa, wapo. Uelewa huu ulimpatia moyo sana Luka, hivyo aliamua kuyatolea maisha yake katika kuitangaza Injili na kuiandika ili watu wasiishie tu katika Injili potofu. Kweli ni kwamba hii ni sehemu ya Injili ya Luka tunayoisoma leo kutoka sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mwinjili huyu aliishi hii Injili na ilimtia moyo sana. Hii ni kwa sababu yeye alitambua fika kwamba yeye si mtume, lakini najua kwamba Mungu bado alihitaji wafanyakazi shambani mwake. Hivyo hakuogopa kumfuata Yesu. Alijitoa sadaka kuhakikisha kwamba watu wanapata Injili safi juu ya Kristo. Alisafiri na Paulo, wakavumilia mateso, Wayahudi wakawakimbiza. Paulo akafungwa gerezani, lakini yeye yupo naye. Paulo anachapwa viboko na yeye anaona yote haya, lakini hakukata tamaa. Alizidi kusafiri naye ili apate kuwaandikia watu Injili safi. Mwishowe mwinjili huyu alifuata ile njia aliyopitia Paulo, naye alikufa kifodini. Ama kweli aliishi kile alichoandika katika Injili ya leo. Ndugu zangu, toka kwa mtakatifu huyu tunajifunza mengi. Kwanza, mtakatifu huyu alikuwa msomi, alikuwa daktari, lakini aliona usomi wake si kitu mbele ya Yesu. Hii ni changamoto kwetu ndugu zangu, tutumie elimu yetu kumtangaza Kristo na sio kuwasumbua watu na kuwatenga wengine. Kuna watu ambao wanasema, hasa wanafunzi, nikifaulu vizuri, nikipata 1 safi, siendi utawani, nikipata 3 naenda. Wengine wanashauri watu kwamba maksi zako hazitoshi chuo kikuu, nenda usista au uburuda. Tafakari, unampatia Mungu kitu gani? Unataka kumwambia Mungu nini? Maana Mungu apewe kile cha mwisho. Angalia sadaka yako isije ikawa kama ile ya Kaini. Usiwe kama mtu anayetoaga chenchi chenchi, masurufu surufu aliyejikusanya hapo, yaani yale ya mwisho ambayo pengine hata yeye mwenyewe akitoka huwa hata hayawekagi mfukoni. Hayo ndo anayechukua kwenda kutoa sadaka. Sadaka ya Jumapili iandae vizuri, iandae vizuri. Weka pale, unaenda kumtolea mtu mkubwa kuliko, unaenda kumtolea mkubwa kuliko wakubwa wote katika dunia na mbingu. Unaenda kumtolea Mungu, sio unaenda kutoa mabaki chenji chenji. Leo anatufundisha Luka kwamba tumtolee Mungu. Yeye alikuwa msomi na akamtolea Mungu.
Hivyo tusifuate mkumbo wa watu wanaosema kwamba nikifaulu siendi utawani. Unadanganywa tena na waliofaulu kwamba ukipata hivi usiende kwa Mungu. Ni mbaya. Kingine, kama Wakristo tutambue kwamba hata sisi ni wamisionari. Kwa ubatizo wetu ni wamisionari. Sasa jiulize, kwa kipindi chote ulichoishi hadi sasa umefanya umisionari gani? Umeshagusa maisha ya mtu yeyote? Ni kipi chema ulichokifanya cha kuweza kumwambia Mungu kwamba mimi nimefanya umisionari? Ni umisionari gani uliofanya? Angalia tangu asubuhi hadi jioni, kulinganisha lugha yako, matusi na maneno mazuri, ni yapi uliyofanya mazuri? Lazima tujiulize ndugu zangu. Jumbe mwingine ni kwamba wale wanaokimbia rafiki zao wakati wa shida si vizuri. Paulo yupo pamoja na Luka, na Luka hakimbii, yupo na Paulo mpaka mwisho. Na sisi tujifunze. Mtakatifu Luka katika somo la kwanza alibaki na Paulo hadi kifungoni na baadaye aliachiliwa huru na shughuli nyingine zikaendelea. Sasa wewe ukisikia mume wako mgonjwa au kafilisika, je, utamwacha? Au mke wako anaumwa, utamwacha? Lazima kushikana mpaka mwisho kama Luka alivyofanya. Basi nakutakia siku njema, Mungu akubariki na kukulinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.